Alhamisi hii ya tarehe 6 mwezi wa 5 nilialikwa katika kipindi cha Zege cha Times FM, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa vile vile walikuwa ni wawakilishi kutoka Boomplay Music. Alikuwepo Faith Hiller ambaye ni mkuu wa masoko wa Boomplay, na vile vile Jafet Kapinga ambaye cheo chake ni Content Acquisition Manager pale Boomplay. Topic ambayo tulikuwa tunazungumzia ni Bongo Flava kidigitali. Watu tumezungumza masuala mbalimbali. Utakuja kuiona hiyo interview kwenye channel ya Times FM. Lakini miongoni mwa kile ambacho aliulizwa ama waliulizwa watu wa Boomplay ni kwamba nani ambaye ana rekodi za kutisha kabisa za streams pale Boomplay na aliyewashangaza ama aliyevunja rekodi. Wamemtaja Rayvanny kwamba namba zake ziko juu sana pale, lakini wakasema kwamba Zuchu kutokana na upya wake aliwashangaza kutokana na namna ambavyo alipata streams za hatari, mamilioni ya streams wakati akiwa ni msanii mchanga kabisa. Hebu wasikilize wakieleza wao wenyewe.
Kwa upande wa album nadhani ni Rayvanny na kuna EP ya Zuchu. EP ya Zuchu bado inafanya vizuri hadi leo. Nadhani mpaka saizi na milioni 10 stream, right? Yes, milioni 10.
Hiyo ni toka Boomplay inaanza kusupport albums
Boomplay ilikuwa na support albums toka imeanza.
Tangu tumeanza.
Tanzania. Ndio naongelea point ni kwamba since imeanza, nani ka break that record?
Yes, toka imeanza.
Okay. Ngoja niongezee hapo. Okay.
Yeah.
Kwa sababu kutokana na projections huwa hatusemi kwamba labda atapata streams kiasi fulani.
Yeah. Okay.
Sawa. Lakini ale ambaye ame break record tunaweza kusema ni Zuchu kwa sababu alikuwa msanii mpya.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani yeye alikuja, sawa, akatoa single moja, lakini alikuja na EP, alafu sisi tukawa tunasuasua kidogo kwa sababu issue ya Zuchu tulikuwa tunaijua tangu mwanzo kwa muda kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema okay, hatujui huyu msanii mpya ataperform vipi na nini na nini na nini na nini. Lakini kutokana na vile nini tulivyoshirikiana pamoja naye na lebo yake, ametu surprise kusema ukweli, kwa sababu nyimbo zake zote kwenye EP, yani zenyewe pamoja na EP itself ina zaidi ya millions and millions of streams.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba alitusurprise.
So inawezekana Zuchu ameenda beyond expectations kwenye upande wa album na single. Kama unasema singles na millions of streams, that means yeye anachukua hiyo record ya album kuongoza pamoja na singles.
Yes. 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 Ndio.
Wow. That be a story. Vitu kama hivyo sometimes vinatakiwa ili watu wajitafute, wajue wanafanya nini. Unaelewa?
Umesikia kwamba Zuchu aliwa surprise kutokana na kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni msanii mpya, lakini EP yake ilipata streams nyingi sana, mamilioni huko. Lakini kingine ambacho kilinishangaza zaidi, Jafet alimuelezea kuna msanii anaitwa B2K. Mimi nilikuwa simfahamu, nimemfahamu kwenye hiyo show, msanii wa Iringa. Wanasema kwamba walikuwa wanaulizwa sana na watu kuhusiana na nyimbo za B2K kwa sababu ni msanii anayefanya vizuri sana huko Iringa na maeneo ya Makambako na kwingine huko. Wakawa wamefanya jitihada zao, wakawa wamempata na kuweka nyimbo zake Boomplay. Anasema B2K streams ambazo anazipata ni msanii ambaye wengi watakuwa hawamfahamu. Wanasema streams zake ni hatari, anawazidi wasanii wengi sana wakubwa. Na wakanichezea ngoma yake pale. Wow, nikasema huyu inabidi nimtafute kwa sababu nyimbo zake ni nzuri sana kikweli. Ana test yake fulani hivi ya muziki wake ambao naamini ni pesa nyingi sana anazo mbele ya safari, kwa sababu just imagine, sio msanii ambaye anafahamika Tanzania nzima, lakini tayari anafanya vizuri mno kwenye streams za Boomplay. Sasa imagine kama akifahamika Tanzania nzima. Nimechukua namba yake na nitajitahidi kumpata ili niweze kuzungumza naye ili watu waweze kumfahamu zaidi. Lakini wao wenyewe wanasema ni msanii ambaye mpaka leo anawashangaza.